Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, bado tukiwa na ndugu yetu Bwana Ras Kadjole, tunazidi kumwaga moto. Mzee wa kumwaga moto, mzee wa gugu letu, mzee anamwaga moto hatari. Kwa bado tunapiga story na Ras Kadjole, bado tunaendelea na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni pale tulipoishia juzi. Tunaendelea tena leo. Karibu Raska. Na kabla kuendelea pia tunakumbusha wadau mbalimbali kuwa tuna namba zetu za simu za WhatsApp, pia unaweza kutucheki kwenye WhatsApp au wewe mwenyewe kama umeguswa na kipindi chetu basi unaweza kutucheki kwa namba hizi ambazo zifuatazo: 0713 21 24 34. Narudia tena 0713 21 24 34. Na pia tuna namba yetu hiyo ya Voda ni 0756 21 24 35. Hiyo namba yetu ya Voda, narudia tena 0756 21 24 35. Hizo ni namba zetu ambazo zinapatikana WhatsApp. Unaweza kutucheki WhatsApp zote mbili, na pia kuna Voda na Tigo pia. Na usisahau pia kusubscribe pia channel yetu ya YouTube, na pia kuchoose na kucomment, pamoja na kuja kule kwenye TikTok pia tuko live pia. Tuendelee Ras Kadjole.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sefu, tumekutana tena leo.
Naam.
Basi tamshukuru Mungu kwa upendo wake yeye Mwenyezi na yote yanayotokea.
Alhamdulillah.
Basi Babu Sefu, mimi niliporudi nyumbani, mke wa Mr. Lee akaniuliza, nikamjibu, yeye akampigia simu Mr. Lee akamwambia. Basi mimi nikarudi nyumbani, akaja Mr. Lee akaongea sana, akanambia, "Abdul, you can go to sleep." Mimi huwa nikaenda zangu ndani, lakini ndani nimekaa nafikiria, maanake Babu Sefu, yani hakuna kitu kilichokuwa, yani kama sasa hivi mfano ninapokuwa na arosto naweza nisifanye lolote lilokuwa zuri, nikafanya mabaya tu, lakini badala nitakapokaa sasa nikivuta, ndo zinakuja zile hisia za kibinadamu.
Na kibinadamu.
Kwa nini nilifanya kosa lile? Kwa nini nilifanya hivi? Najuli. Na ndio maana nakwambiaga mara nyingi nikiingia zangu chumbani kwangu, mimi nakaa navuta huu, yaani ndo kama kitu changu ambacho nasema na nafsi yangu.
Unga.
Basi kavuta unga ndani kwangu nikalala muda. Asubuhi Mr. Lee ananiambia, "Abdul, let's go work. Even me myself, every day. Me, I don't have the day to relax, Abdul. Even you see me, I'm a rich man. But always I must wake up early in the morning to do my own job. I never be employed with no one. I employ myself. So sometime I see you, Abdul, like you tired to going work." Naambia, "No, Mr. Lee." Naambia, "Okay, if you know, let it go, Joe." And you see, Abdul, many time I give you something without to count. Of course, I know you are my brothers who living together with me. Anaambia mimi nakupa wewe kitu bila kuhesabu.
Nakusaidia kama ndugu yangu yani.
Kama ndugu yangu nipo kwenye kazi pamoja, ndio maana asubuhi lazima nikugongee uamke tuondoke. Kaambia, "Mr. Lee, don't talk a lot, let's go work." Kaambia, "But today, Abdul, I'm going to leave you in the gas station." Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee." Basi Babu Sefu naingia ndani ya gari pale pale, akaniambia, "Abdul, today I forget. I take my two children." Mmoja anaitwa Abdul Kadri, mmoja anaitwa Tasnim. Kila siku wanapelekwa na mama yao shule. Sasa akaniambia mi leo ndo naenda nao shule Rondebosch. Kenda nao Rondebosch, kawaacha shule, tukaingia barabarani, tunakuja zetu gas station. Anaambia, "Abdul, every day the day is going on, but even my trusting on you is starting to disappear." Yaani ule uaminifu wake sasa kwangu, anasema anauona kama unapotea.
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 Haya, nikamuuliza for what Mr. Lee? Anaambia you got plenty friend Abdul. Anaambia sababu yenyewe kwamba na marafiki wengi.
Marafiki wengi.
Anaambia okay Abdul, but we going to see feathers. Yani tutakuja kuona mbeleni itakuwaje huko mbele. Sasa akanipeleka mpaka pale kwenye gas station. Nipeleka kwenye gas station, wengine washafika wenyewe, anambia Abdul, I leaving you here. You got something to told you? Nikamwambia I don't have Mr. Lee. Anambia okay. Huyo akaondoka saa 3 kama na kitu. Sasa mimi nimekaa pale petrol station nafanya kazi, hangaika zunguka zunguka, nikaenda nikakuta simu. Kumuuliza yule muhusika pale, akaniambia simu inafanya kazi. Kuzama mfukoni na namba za yule ndugu yangu Buji na yule Azizi.
Jaiga.
Nikawapigia simu. Nikampata Buji. Vipi? Amani Kajole, poa, vipi uko wapi? Naambia mimi niko Blue Down, Pitan View. Uko Pitan View eh? Bwana, mbona uko karibu sana na sisi? Naambia huku ndo niliko sasa hivi leo. Nimeachwa na bosi wangu. Poa basi tutaonana. Mimi yule alivyonijibu tutaonana, nikahisi kwamba huyu anataka kuja au vipi. Basi sikumwambia kitu, mimi nikakata simu. Mara Babu Sefu baada yani kama nusu saa tu hivi, naona ile gari yao inakuja pale pale, manake sehemu inauzwa gesi haifichwi, watu wote wanajua, wanaijua kwamba sehemu fulani panauzwa gesi.
Unaijua.
Naona hao wamekuja mtu mbili. Namwambia Buju vipi? Anambia Mani Kajole bwana, sisi tumekuja hapa na tunataka kualika sherehe nyingine. Nikamwambia Buju, kwanza mimi nani ameambia mje hapa? Nani aliwaambia mje hapa? Unajua yenyewe kila siku mnapokuja hivyo, usio bwana, mimi tajiri yangu, bosi wangu anaona kama vile mimi najuana na watu wengi, sio? Sasa yeye anajishtukia kutokana na yeye ana hela, sio? Ananiona kama mimi naweza nikachonga mchongo wowote ule wa kumuibia au nini. Sio jua Babu Sefu mtu mwenyewe. Da. Buju anambia bwana Ras Kajole kama hivyo basi sore sana bwana. Samahani ndugu yetu. Nikamwambia sasa nyie nendeni. Mpango wote mimi na nyinyi tutaonana weekend. Kweli Mani Kajole? Naambia kweli. Hao wakaondoka. Lakini Babu Sefu pale pale katika wale watu waliokuwa pale kuona mimi nimejua na watu kama wale pia nao wamekuwa kama wana
Wanashuku.
kwa sababu watu wenyewe wako rafu, ni watu ambao maisha yao wanaendesha wenyewe wanavyotaka.
Unamtaka.
Huyu katoboa au huyu ana mapuli nini. Ona Babu Sefu. Ona mimi Babu Sefu sijatoboa hata mara moja. Mtu mwingine ukimwambia naika South Africa amini, kwa sababu
Wala huna tattoo.
anachojua ni kwamba lazima mtu atoboe ajichore chore, lakini mimi sina vitu hivyo.
Hujachora.
Kwa sababu nimekulia katika maadili ya Kiislamu. Ona Babu Sefu, wale hao wakaondoka. Jioni Mr. Lee akaja pale kunichukua. Kuja tu akaambiwa kwamba mimi pale kumekuja watu, nikawa naongea na
Naongea nao.
Kaniita, Abdul, who coming here? Nikamwambia someone was asking for the guest, how much the guest? I was standing with them. Oh, just like that, just like that. How they are?
Kamwongopea.
How they are? Ambia they are colored. Na kweli wale walivyoona wale walijua makala ni kumbe wabongo. Basi tukarudi zetu home. Kurudi home tu nikaenda pale katika kiduka cha mama wa Kihindi yule. Nikapiga simu yule Buju. Nikamwambia bwana, hebu njooni Rylands. Ilikuwa ni Jumatano hiyo. Kweli hao wakaja mpaka pale pale wanaponichukua. Ambia Buju, unakumbuka nilikwambia nini kule? Mkija maeneo kama yale inakuwa watu wana wasiwasi.
Wasiwasi.
Cape Town watu yani South Africa mtu usimjua, kila mtu anamuogopa mwenzie, hakuna anayemwamini mwenzie.
Mwenzie.
Akanambia ishakuwa hivyo. Nikamwambia umeulizwa lakini mimi nimejibu. Akanambia sasa Mani Kajole ujue nini? Sasa hivi twenzetu kwanza. Twenzetu twenzetu sasa hivi.
Kwenye vyama tena huko.
Babu Sefu nikiangalia wale watoto Gari yani nikiangalia tu vile kwenye sura najua hawa washakunywa na washavuta. Nikamwambia twenze tu. Naingia ndani ya gari Babu Sefu wale watoto mle ndani ya ile pick up au sio eh? Yaani wana bunduki nne mle ndani. Ndio Mani Kadiole, fungua carpet ilo chini kwenye miguu kama pale kwenye miguu ya gari yako. Kumbe pale wamepakata alafu pameteremshwa chini. Yaani zinawekwa bunduki alafu likiwekwa carpet mtu kakanyaga kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Pamekatwa alafu pakatiwa bati. Pakawa pameshuka kidogo sawa ile ile bunduki.
Mm.
Basi zikiwekwa na likiwekwa ile carpet Babu Sefu wala huwezi jua. Niambia Mani Kadiole sogeza miguu, kasogeza miguu, toa. Ah, toa na unaweza toka bunduki nne. Niambia Mani Kadiole, si hatukwambii mengi, lakini hebu twenzetu. Kuna nyumba moja twenze.
Wenzetu.
Da. Hapo watu wenzetu ndo. Sasa wananipeleka kule kule kwao Belleville kule wanakokaa.
Mm.
Belleville East hiyo. Yu mpaka huko kwenye nyumba. Kumbe ile nyumba kitambo washaangalia kwamba wenyewe wanatoka saa 12 jioni wanarudi labda asubuhi, watu wa kazi za viwandani, wazungu lakini.
Mm. Mm.
Mpaka pale nje ile nyumba. Yule Azizi hapo hapo akabinjuka akaingia uani. Akaingia uani kafungua geti la gari. Ikaingizwa gari uani. Ikafungwa geti. Yaani hapo alipofungua geti kaingiza gari uani, mimi nishateremka nimefunga geti, yeye anatafuta waya za alamu ziko wapi? Na kweli Babu Sefu kapechua pechua mpaka juu ya dari. Kenda kakuta waya huko. Kachukua waya zake kaunganisha na waya alamu, akachukua waya mrefu akaja nao kwenye switch, akauchomeka ndani ya switch, alafu akawasha ile switch. Yaani akaichoma alarm. Si unajua alarm kuna waya zinakuwa zinatembea hata humu kwenye milango humu kuna vidude vinakaa pale, ukifungua mlango tu inaita.
Mm. Mm. Mm.
Kaenda kapata waya akaziunga ile waya na live akaja akachomeka chini. Akaunguza alamu yote. Ililia mara moja tu. Imezima. Sababu Jaega anambia kitu hicho Mani Kadiole.
Shajibu tayari.
Sana angalia na kuaje huyo kazama kwenye gari kenda katoa tairi lever za kutolea mpira ile.
Tairi zile pia zile zile magari makubwa kama maskani hivi.
Hata gari ndogo hii za kutolea tairi lever ile kutolea mpira ile, kenda kaichukua ile nyembamba.
Tairi zile. Mm.
Kaja katia kwenye mlango, pap, boom. Mlango huo ndani. Angalia ndani nyumba haina kamera. Sasa kila mtu anaingia chumba chake Babu Sefu.
Tafuta mazaga
Kila mtu anaingia chumba cha.
chumba chake.
Fungua paka makapeti haya chini. Fungua fungua. Mpaka chumba cha mzee, naingia chumba cha mzee sasa naenda kulikuta shelf ile. Imekaa ukutani. Anambia Imani Kadiole itafunguka hii, haitaka haitaki. Akazama tena ndani Babu Sefu kwenye gari. Kumbe ana grinder.
Mm.
Peje za grinder mule mule ndani. Piu. Puku. Fungua Babu Sefu.
Dola, randi.
Randi tu. Kama 150,000. Unajua randi mwisho wake ni 200 tu. Sasa ile 150,000 mle ndani unaiona nyingi.
Mm. Nyingi.
Chini ya ile shelf kuna kiji sehemu chengine Babu Sefu kimejaa
Mambo ya dhahabu.
hereni, saa, kubwa vyote kakomba. Mimi Babu Sefu nimekaa tu kama hivi nashangaa, maana nishazama huko, nishazama huko, nimeduaa na nikashaongea bwana kwamba hapa hatubebi kitu chengine chochote, hatutaki DVD, hatutaki nini, hatutaki screen sisi.
Madua.
Si vitu tulivyokutana navyo vinatosha hiyo.
Mm.
Au toka nje nafungua geti, natoka nje narudisha geti. Babu Sefu kama gari limetembea kama dakika 3 tutopishana na polisi. Hivyo Buju anaambia oya, unaona hao? Anaambia tunawaona. Na kishatumbukiza bunduki pale chini.